Zibora! Mama Zibora! Mama Zibora! Habari za kazi ndugu yangu? Sasa, bana, kuna mama mmoja yule Mama Zibora, si unamjuaga? Amepita hapa?
Hamna, sijamuona.
Hujamuona?
Ndio.
Mama Zibora! Sijui nimwambiaje bosi. Basi bora. Huyu mama kashaniponza.
Da. Mama Zibora! Da, sijui ndo kazi basi tena yani. Yeah. Hivi utakuwa umekutana na mama mmoja mrefu mrefu amevaa dela hapa amefunga mtandio?
Ah, hamna, sijamuona. Muona.
Hujamuona?
Eh.
Yeah. Sawa brother, asante.
Haina shida brother.
Eh, nashukuru.
Yeah. Zibira we, Zibora we, natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa kunisikia. Zibira we, Zibora wewe, maumivu yamenizidi nguvu. Zibira we, Zibora wewe, hii dunia imenifundisha kulia. Madawa yamechukua vijana wetu. Yeah. Zibira we, Zibora we, natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa kunisikia. Zibira we, Zibora wewe.
We. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa kunisikia. Zibira we, Zibora wewe, maumivu yamenizidi nguvu. Zibira we, Zibora wewe, hii dunia imenifundisha ku
Hii lione. Unashangaa nini? Sura kama mzee barabara. Toka hapa.
Yeah. Zibira we, Zibora we, natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa
Kama nilivyokuambia mzee, biashara yangu imezuiliwa bandarini na TRA. Kwa baada ya uchunguzi nikagundua kwamba na wewe mzigo wako umezuiliwa vile vile vile. Kwa hiyo nilivyoona hivyo ikabidi nijaribu kutafuta namba yako ya simu ili tufanye mawasiliano nijue tunafanyaje. Ndio maana niko hapa.
Kwani wewe una mzigo gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nguo, natoa nje ya nchi nakuja kuuza Tanzania. Kwa hiyo ndio biashara yangu. Sijui wewe unafanya biashara gani?
Nafanya biashara bidhaa za umeme kama majiko, mapasi, natoa nani Marekani naleta huku Tanzania. Na kontena kama nne, basi nadhani ile moja ndio imezuiliwa.
Okay, sawa. Sasa hapo sijui tunafanyaje, maana au waliozuia mizigo wanahitaji pesa, wanahitaji kama milioni 40. Kwa hiyo hapo sasa sijui tunafanyaje ili tuweze kuipata hiyo pesa tuweze kukomboa mizigo yetu.
Swala la pesa halina shida, sawa, ondoa shaka kabisa. Manake milioni 20 20, si ndio?
Ndio.
Basi hata kama utakuwa na pungufu utatoa hiyo, basi mimi nitamalizia.
Sawa, hamna shida.
Sikiliza we binti, tena uwe makini. Sijawahi kumwamini mtu yeyote kwenye masuala ya pesa.
Naomba unielewe vizuri. Ukiwa mtu ukiniletea uhuni huni, uhuni huni, tutamalizana. Namba yako ninayo na tutafanya mawasiliano ili tufanye makabidhiano.
Sawa, hamna shida mzee.
Unaweza kwenda.
Sawa, baki salama.
Haya.
Mr. Barabara.
Yes.
Nafikiri tumefanya kazi nyingi sana. Sijai kukuangusha hata siku moja. Ili dili la ngozi unaloniletea, kuna mistake kidogo tu imetokea. Tena nahitaji uvumilivu tu kidogo. Mambo yote yatakaa sawa.
Uvumilivu.
Ndiyo Mr.
Najua mnataka kunifailisha sana kwenye mambo yangu. Kumbukeni hata ile siku niliwaambia isizidi wiki ngapi? Wiki mbili. Lakini sasa mbona mnapeleka polepole hayo mambo?
Ni kweli ulitupatia wiki mbili.
Yeah.
Lakini kama alivyokuambia sister, kuna mistake kidogo imetokea, kidogo sana, lakini mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuwa mvumilivu, utupatie muda, utapata mzigo wako.
Sawa, nawaamini, nawaamini sana, nyinyi ndio majembe yangu. Lakini sasa mimi hapa nashangaa nikiangalia watu wengi sana Kidako, kuna wanawake wengi, lakini bado mnang'ang'ania mtu mmoja. Ni kweli Brian?
Mr. Barabara,
Yeah.
naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi una sherehe nyumbani kwako na umefuga mifugo mingi sana, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Unaweza kwenda kununua mfugo kwa jirani kwa ajili ya shughuli yako?
Sidhani.
Basi hata sisi pia tuna target zetu. Kuna target ambayo ina vigezo vyote ambavyo wewe ulitupatia, na ndio maana na sisi hatutaki kukurupuka. Tunataka tukupatie vile vile vigezo ambavyo wewe ulivitoa, basi ndo mzigo upatikane ule ule. Kwa tukutoe hofu, hilo litakuwa sawa. Siku sio nyingi.
Hiyo imeisha. Mi nawaamini sana nyinyi, fanyeni haraka mambo yaende sawa sawa, msije mkanifailisha tena. Sawa.
Hatuwezi kukuangusha, naomba utuamini.
Okay. Sasa subirini niwape chochote.
Sawa.
Grace,
Yes, mister.
Chukueni hiki kidogo.
Eh. Iyo.
Imeisha hiyo.
Sawa mzee.
Mnaweza mkaondoka.
Sawa Mr. Baba.
Nimefikafikaje hapa? Na hapa ni kwa nani? Mbona sielewi? Na nani anileta hapa? E Mungu wangu. Nisaidie niishi kwa amani Mungu wangu. Bapita. Mzee Barabara.
Mama Peter. Ee Mungu, asante kuniletea mke wangu.
Namtaka mtoto wangu. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi nakuuliza?
Mama Peter. Mama Peter.
Namtaka mwanangu. Usiniambie kitu chochote.
Sikiliza.
Nisikilize nini? Namtaka mwanangu.
Sikiliza mke wangu. Mwanao yupo.
Yuko wapi?
Yupo.
Namtaka mwanangu, mlete hapa. Miaka 25 mtoto amepotea. Nimekaa naye tumboni miezi 9 mpaka saizi sijamuona mwanangu. Namtaka mwanangu. Unakuja kumchukua mtoto, unakaa na mtoto wewe unajikuta kama nani? Namtaka mwanangu.
Mama Peter, hebu nisikilize.
Leta mwanangu! Sisikilizi kitu chochote. Yaani usiniambie chochote.
Mke wangu.
Niache! Unajikuta nani wewe kukaa na mwanangu bila kumuona?
Kimeinuka. Mke wangu.
Usiniambie.
Sikiliza.
Nakwambia mzee Barabara, namtaka mwanangu.
Sikiliza. Hebu kumbuka upendo nilionao mimi. Uchungu Ndio.
Upendo ulionao? Una upendo gani bila kuniletea mwanangu? Ungekaa naye miaka yote hii.
Sikiliza, hayo yote tutayazungumza.
Mzee Barabara, niache.
Hebu shusha pumzi, shusha.
Nishushe pumzi na nigeuze sina akili.
Shusha. Hapana. Mwanao yupo. Yupo.
Yuko wapi?
Yupo. Hebu tukae kwanza tuyazungumze.
Niache!
Mama Peter. Mama Peter. Kaa.
Nakaa, lakini namhitaji mwanangu.
Nisikilize kama mimi kama mume wako. Hebu kaa. Basi, basi, basi.
Usiniambie kwa sababu wewe ni mume wangu.
Mke wangu. Sio hivyo. Najua inakuuma sana mke wangu. Hebu tulia, mwanao yupo.
Nitulize jazba.
Ndio.
Miaka 25 sijamuona mwanangu. Ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Utamuona, niamini. Ninachokuomba tu nisamehe. Yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Umenisamehe? Nisamehe basi.
Nimekusamehe mume wangu.
I love you. Safi. Kaa ufurahi. Hapa ndio umefika kwenye usalama zaidi.
Naona umebadilika kiasi cha kutosha.
Wanasema hivi, mtu akimcha Mungu, akimpendeza Mungu, anambariki.
Kweli? Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo.
Si unaona?
Naona.